Yes bana, karibu mwana michezo, tuzungumze kandanda muda huu tukiwa na mbukuzi wa soka Hamis Kabwe, mtaalam kwelikweli, mchambuzi ambaye kwa hivi sasa na mwenyewe anafanya vizuri kwelikweli kunako anga hiyo la kimichezo. Kubwa hasa ambayo tunalizungumza hapa, tutanena kuhusiana na kikao ambacho tulikiona cha Mo Dewji na wachezaji wa Simba ikiwa imeahidiwa bilioni 1 kama wakibeba mataji ambayo yako mbele yao. Lakini pia kingine ambacho tutazungumza hapa ni baadhi ya risiti zake ambazo amekuwa akizizungumza kwa siku kadhaa nyuma, miezi takribani 4, na leo hii zikiwa zinaendelea kumuandama ama kumzengazenga. Hapa tutamuuliza yeye aliona nini ndio maana akazungumza hivyo. Tukianza katika hili eneo la bilioni 1 ambalo Mo Dewji kama rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club amewaahidi wachezaji kama wakibeba mataji yaliyoko mbele yao.
Yes, nimeipata, nimeisikia na kiuhalisia ni halisi na ni kawaida kwa tajiri. Tajiri kuahidi masuala ya fedha, hiyo ni kawaida tajiri, si mla vizuri. Na bahati nzuri ujue Mo akae hapa mjini, anaishi zake Dubai, Dubenga. Kwa hiyo kuna muda kama anaishi Dubenga, si mla vizuri. Uhalisia ni kwamba hawezi akaja moja kwa moja huku, sijui akawa anaahidi baadhi ya vitu akiwa kule kule na nini. Kwa hiyo kama hivi anakuja kwenye shughuli zake moja kwa moja, anakuja anaahidi mzigo, au kuna vitu vingine vya kiofisi unaweza kuwasiliana naye kupitia CEO, mnaweza mkawasiliana fresh. Juzi kikao ambacho kilichofanyika na kwa wachezaji pale kambini, kile kikao kilikuwa positive sana baada ya mnyama Simba Sports Club kupunguza gap la alama kutoka alama 5 mpaka alama 2. Hiyo hali imewaibua viongozi wengi wa Simba kuona kwamba kumbe ubingwa unawezekana. Kwa hiyo tunafanyeje? Ngri, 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 tajiri. Tunafanyeje? Tajiri akaona kumbe kuna umuhimu wa kutoa motisha. Simula vizuri, hamasa kwa wachezaji. Na kweli ilipofika hapa hivi sasa, ukiweka hamasa kwa mfano ya bilioni 1, wakichukua ubingwa labda wa ligi kuu, wa kombe la TFF, ina maana wachezaji watacheza zaidi ya uwezo wao. Na bonus ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna timu zingine sometimes hazina hizo bonus, lakini ukiwawekea bonus wachezaji ya bilioni, hata kama ni hela, tuongee ukweli, kazini kwako unawekewa bonus bwana, mkifikisha target fulani kuna kiasi fulani kitatoka. Alafu ukiangalia kiasi chenyewe ni kiasi fulani hivi kimenona, utaacha kujituma.
Kimenona, yes. Lazima upushi sana.
Na Simba wamekosa ubingwa kwa takribani miaka 4 mfululizo mbele ya Young Africans, mabingwa wa nchi. Kwa kama wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo na wanaona kuna nafasi ya kupata ubingwa msimu huu, lazima watengeneze hizo motisha. Na mimi kiukweli lazima niwe mkweli, ni kwamba Simba msimu huu kama wanafeli kuchukua ubingwa, wanafeli wao wenyewe kwa sababu ya performance ya Young Africans imekuwa na ups and downs nyingi. Na Young Africans ukiangalia msimu huu kidogo sio kama Young Africans ambayo ilikuwepo misimu 4 nyuma.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna kila sababu kwa Simba Sports Club kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana wachezaji, uongozi, waweke fedha, wafanye nini kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia performance ya Young Africans kwa kipindi hichi imekuwa sio nzuri. Kwa ili kuongeza hiyo motisha ndio anakuja sasa tajiri anaweka bilioni 1. Sasa wewe Libasse Gueye fia uwanjani, Anicet Oura fia uwanjani, Elie Mpanzu Kibisawala fia uwanjani, kwa sababu tajiri kaishaweka bilioni 1. Hiyo ni nje ya mshahara. Si mna vizuri? Hata in Africa kufanya hivyo. Kwa mfano kama GSM, hizo tetesi za kuweka hiyo fedha ya kuchukua tu ubingwa ipo muda mrefu sana kwa ajili ya kutoa nini? Motisha. Kitu ambacho Simba kwa muda mrefu, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, kilikuwa kinakosekana. Si mna vizuri? Lakini ukiangalia sasa hivi uongozi wa Simba, kama umefuatilia kwa ukaribu, kuna picha moja iko kwenye peji yao ya Instagram.
Viongozi wote kuanzia upande wa mwekezaji mpaka upande wa wanachama. Sikumuona pale Murtaza Mangungu tu, mwenyekiti mzee wetu, ila wajumbe na viongozi wote kwenye mechi ya TRA wote walipiga picha, walikuwa sehemu moja. Kwa hiyo unaona kuna umoja umerudi, mshikamano, na unaona wapo kwa ajili ya kuiwezesha Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sijashangaa na hizo tetesi kweli zipo, na watu wameweka bilioni 1 kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni wachezaji tu kufia uwanjani.
Na nje ya hiyo bilioni 1 kwa maana ya motisha, unaona kabisa kikosi na chenyewe kina tija hiyo moja kwa moja.
Kaka, Simba wako vizuri sana msimu huu. Yaani kuna muda mpaka nachoka kuielezea Simba kwa sababu watu wanaweza wakawa wanahisi kwamba wewe ni shabiki. Yaani watu wanaweza kunifananisha labda na Kisugu ama GB 64. Kwa sababu tu nasema Simba wamesajili vizuri, wanacheza vizuri, wamekuwa katika kiwango kizuri, wana wachezaji wazuri. Watu wanakufananisha sasa na shabiki, lakini ni ukweli ambao upo na unaonekana Simba imebadilika. Simba dirisha dogo wamefanya usajili mzuri sana Rama.
Na maingizo yote tunaona kabisa yamepei kabisa.
Na ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Yaani dirisha dogo ukisajili, sajili wachezaji ambao watakuja kuilift performance kutoka pale ambapo mlipokuwa mwende next level. Ndicho ambacho walichokifanya Anicet Oura, Libasse Gueye, Enos Loemba, Ismail Toure. Dirisha dogo hilo. Sio vizuri. Jibril Kasari. Bana, hawa wachezaji wote sio kwenye kikosi cha kwanza.
Enos Loemba wote hawa.
Sio nimekutajia wote hao. Sio kwenye kikosi cha kwanza wote.
Kwa sahihi.
Nickson Kibabage, Mwamba Lusaka Chama.
Mbona unacheka ukimtaja Chama? Kwanza umegoma tusimuongelee.
Kwa sababu yuko kwenye performance bora, nimechoka yani. Yaani nimechoka kwa sababu nimeshamzungumzia sana mpaka nimechoka. Mwisho siku tunasema sasa jamani, huyo Chama anakupa nini? Hapana. Huo ndio ubora alokuwa nao Chama. Sio vizuri. Yani Rama, tuongee ukweli. Chama, Enos Loemba, Anicet Oura, Libasse Gueye, Jibril Kasari, Nickson Kibabage, wote kikosi cha kwanza Simba. Simba wamefanya vizuri kuanzia dirisha dogo kuja mbele. Sasa tukisema Simba wamefanya vizuri au tukisema hao wachezaji wana perform vizuri, hilo ni kosa Rama?
Sio kosa Kabwe.
Hilo ni kosa kaka?
Sio kosa Kabwe.
Kaka, wewe uone Anicet Oura anafanya vizuri? Kaka, wewe uone Chama anafanya vizuri?
Naona.
Kaka, wewe uone Nandi Libasse Gueye anafanya vizuri? Enos Loemba wewe anafanya vizuri?
Sawa Kabwe, tuondoke hapo. Mimi naomba Kabwe sasa tuzungumzie kwenye upande wa risiti. Yes, risiti ambayo imekaa kwa muda mrefu, miezi 4 nyuma Kabwe, kuna maneno uliyazungumza ndiyo kuhusiana na kocha wa Simba Sports Club Steve Barker.
Mimi tena.
Sasa leo hii tunayaplay hapa, tunayasikiliza, halafu tuambie uliona nini Kabwe mpaka ukazungumza haya miezi 4 nyuma kuhusiana na kocha wa Simba Steve Barker.
Asabu kwani nizungumza uongo au ukweli?
Wewe sikiliza kwanza alafu utaniambia mwenyewe, baadaye tutakuja kuzungumza. Mbona unaogopa?
Kaka, au nizungumza vibaya haya?
Usijiogope. Sikiliza.
Ah, sawa, ngoja tusikilize, haina shida.
Ni kocha wa namna gani? Mnyama Simba mechi za kwanza kimataifa amepoteza. Steve Barker anaweza kurejesha matumaini ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Endapo tu wakimpa muda, endapo tu wakimpa muda. Kila kitu kinaendana na muda. Mpira wa miguu ni science, sio perehe, sio siasa. Ni science ambayo inafanyiwa utafiti maabara na kuleta majibu ambayo ni sahihi. Ukiupeleka mpira wa miguu kwa perehe, kelele nyingi, hauwezi kufanikiwa. Ila ukiupeleka kisayansi na data zote za msingi ukawa nazo kiufundi, unafanikiwa. Kitu pekee ambacho Simba walichokuwa wanafeli na walifeli kitambo ni kutokutoa muda hapa katikati.
Kabwe, tuishie hapa.
Kwanza walikuwa wanasajili wachezaji ambao muda ulikuwa ushaenda. Unakumbuka kipindi kile wanasajili wakina Babacar Sarr, wakina Sawadogo. Msimu uliopita ndio kidogo akagundua, bana, kumbe tulikuwa tunapotea.
Jamani.
Wakaanza kusajili fresh legs. Baada ya pale wakaanza wakachukua kina Debora Fernandes.
Kabwe, tuishie hapa. Bwana sasa hapa nataka.